West TV.
Ebana, baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuchezesha draw ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika kule Doha nchini Qatar, Hans Raphael ameweza kumchambua mpinzani wa Simba Sports katika hatua hiyo ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Tunajua Simba Sports amekuwa na mwendelezo wa kufika katika hatua ya robo final misimu kadhaa iliyopita, lakini pia kutoka robo final kwenda nusu finali imekuwa ni changamoto kwake. Huu hapa ni uchambuzi wa Hans Raphael baada ya Simba Sports kupangiwa dhidi ya Al Masry ya pale nchini Misri kucheza nayo katika hatua ya robo finali, na baada ya hapo Simba akishinda katika mchezo wa ugenini na nyumbani na kutoka katika hatua ya robo finali, basi atakwenda kukutana kati ya mshindi wa Zamalek Sports Club au Stellenbosch ya pale nchini Afrika ya Kusini. Hans Raphael anakuambia ni draw ngumu kwa Simba, yani draw hii ni ngumu sana kwa Simba Sports. Kwa nini? Wanakutana na timu shindani haswa. Al Masry amewahi kucheza nusu finali CAF. Anapokuambia timu shindani haswa, anacheza pale katika ligi kuu nchini Misri, ambako huko anacheza dhidi ya Pyramids ambayo yupo nafasi ya kwanza akiwa na point 33 katika michezo 14, lakini nafasi ya pili ni National Al Ahly, moja ya timu nyingine kubwa sana barani Afrika, akiwa naye ana point 32, lakini nafasi ya tatu ni Zamalek, huyu naye ni bingwa mara kadhaa wa Afrika, wapinzani wagumu sana, anacheza nao Al Masry katika ligi yao, huku yeye akiwa nafasi ya 4. Unaambiwa ni mpinzani mkubwa na mgumu, lakini pia ameshawahi kufika katika hatua ya nusu fainali katika michuano hiyo ya CAF. Anaendelea kwa kusema pia wanatoka kwenye ligi bora barani Afrika. Katika orodha ya ligi bora barani Afrika, Tanzania ligi yetu ni nambari 4, lakini nambari 1 ni pale nchini Misri, lakini pia namba 2 ni nchini Morocco, lakini nafasi ya tatu ni Afrika ya Kusini, huku nafasi ya 4 ni Simba Sports Club. Anasema Simba wakifanya uzembe watabaki hapa hapa robo finali, kwa sababu Simba imeshacheza hatua ya robo finali mara kadhaa kwa misimu ya hivi karibuni. Kwa hiyo wakifanya uzembe tena, wakishindwa kuchanga karata zao vema, wataendelea kubaki kusalia katika eneo hilo la robo finali. Anamaliza kwa kusema nyota hatari wa kuchungwa ni Karim Bango ambaye anatumia zaidi mguu wa kushoto. Kuelekea mchezo huo Simba Sports dhidi ya Al Masry ambao unategemewa kupigwa Aprili 1 na 2 na baadaye marudiano Aprili 8 au Aprili 9. Unaambiwa nyota wa kuchungwa ni huyu Bango ambaye ni mshambuliaji hatari, anatumia mguu wa kushoto. Bana, huo ni uchambuzi wa Hans Raphael kuhusu mpinzani wa Simba Sports katika hatua ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Unafikiri mpinzani huyu ni kipimo sahihi kwa Simba Sports au unafikiri Simba Sports safari hii amekanyaga ataendelea kusalia katika hatua ya robo finali?